بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حكم الصلاة على الميت الغائب، حكم ya sala ya kumswalia maiti ghaib ambaye hayupo. قال ابن قدامة رحمه الله: وتجوز الصلاة على الغائب في بلد آخر بالنية، فيستقبل القبلة ويصلي عليه كصلاته على الحاضر. ابن قدامة رحمه الله تعالى سيما يجوز kumsalia maiti ambaye ni ghaib, bimaana amefariki katika nchi nyingine. Kwa hivyo kwa nia kumsalia yule maiti, ataelekea qibla kisha wamsalie yule maiti kana kwamba yuko mbele yao. Wasawaun kana almayit fi jihati alqibla au lam yakun, na iwe sawa yule maiti yuko upande wa qibla, yani amefariki katika nchi ambayo iko upande wa qibla au la. Wasawaun kana baina albaladain masafata alqasr au lam yakun, na iwe sawa baina ya pale anaposaliwa salatul ghaib na pale maiti alipo au alipofariki ni masafa ya kupunguza swala au la, yoyote aweza kuswaliwa maiti salatul ghaib. وبهذا قال الشافعي، na hii ndio kauli ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo mwanzo kabisa tumeona hukumu ya kusalia maiti salatul ghaib ni aljawaz, yajuzu. وقال النووي رحمه الله: مذهبنا جواز الصلاة على الغائب عن البلد. Madhehebu yetu, madhehebu gani afuata Imam Nawawi? Shafi'iyya. Madhehebu yetu kuwa yajuzu kumswalia maiti ambaye ni ghaib, hayuko. Wa mana'aha Abu Hanifata, na Abu Hanifa akakataza kuswalia maiti ghaib mutlaqan, bali wakaenda kwa kauli ya kuwa hadhi min khasa'is an-nabi sallallahu alaihi wasallam, au hadha min khasa'is an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo amehusishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake pasi na yoyote mwingine. Hiyo ndio kauli ya Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. قال النووي: دليلنا حديث النجاشي وهو صحيح لا مطعن فيه وليس عنهم جواب صحيح، والله أعلم الصواب. وليس لهم جواب صحيح، هذا هو الصواب، وليس لهم جواب صحيح. Asema na dalili yetu ni hadithi ya Najashi. Najashi alifariki Ethiopia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia wapi? Madina. Na hadithi hii ni sahih, fi sahih, na wao hawana hujja wala hawana jawabu juu ya hadithi hii. قال العلامة الألباني رحمه الله بعد ذكر الأدلة على جواز الصلاة على الميت الغائب، علامة الألباني baada ya kutaja dalili zenye kujuzisha kuswalia maiti ambaye hayupo, ni ghaib, akasema: wa'lam anna hadha alladhi dhakarnahu min as-salati ala al-ghaib, hii kauli tuliyotaja ya kuwa yajuzu kumswalia maiti ambaye ni ghaib, huwa alladhi la yatahammalu alhadith ghayrahu, ndiyo kauli ambayo hadithi haibebi maana nyingine isipokuwa hii. Walihadha sabaqana ila ikhtiyarihi thullatun min muhaqqiqi almadhahib, walitutangulia kuchagua kauli hii katika muhaqiqi wa madhhabu mbalimbali. Wa ilayka khulasa min kalam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi hadha as-sadr. Kisha atataja kwa ufupi maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika suala hili. Qala fi Zad al-Ma'ad: ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم وسنته الصلاة على كل ميت غائب. Ilikuwa sio katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mfumo wake wala mwenendo wake kuwa kila maiti anayekufa ghaib yeye basi humswalia. La, faqad mata khalqun kathirun min almuslimina, si min muslimina, wa hum ghayyabun, wengi katika Waislamu walikufa wakiwa hawako Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wametoka nje ya Madina wakafia huko. Falam yusalli alayhi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasalia. وصح عنه أنه صلى على النجاشي صلاته على الميت، na imesihi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsalia Najashi sala ya maiti. Tayib, kwa hivyo tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi katika masahaba walifariki nje ya Madina, lakini hakuwasalia salat almayit alghaib. Qala فاختلف في ذلك على ثلاثة طرق, wanawavyuoni wakakhtalifiana katika njia tatu, kauli tatu. Ya kwanza, أن هذا تشريع وسنة للأمة الصلاة على كل غائب, kuwa hii ni tashri' kwa umma wasalie kila maiti ambaye ni ghaib. وهذا قول الشافعي وأحمد، إن أين قول الشافعي وأحمد، بمعنى akifariki mtu yoyote yule katika Uislamu, tuseme twamjua ni mwenzetu, akatoka kwa ajili ya matibabu ama kwa ajili ya biashara akaenda nchi nyingine akafariki kule, akaswaliwa kule, akazikwa, na sisi pia hapa tufanya nini? Tumswalia. Hii ni kauli ya nani? Ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad. Kauli ya pili, waqala Abu Hanifa wa Malik hadha khasun bihi wa laysa dhalika lighairihi. Al-Imam Abu Hanifa na Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhima wakaenda kwa kauli ya kuwa suala la kuswalia maiti ghaib ni lake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, pasi na yoyote mwingine. Tayeb. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام رحمة الله عليه akaja na qaul wasat, kati na kati. قال الصواب أن الغائب إذا مات ببلد لم يصلى عليه فيه صلي عليه صلاة الغائب، si صلى عليه. Usawa ni kuwa yule ghaib anapofariki katika nchi ambayo hakuswaliwa kule aliko hakuswaliwa, huyu ataswaliwa salatul ghaib, kama salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala an-Najashi li'annahu mata baina al-kuffar, kama alivyomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam an-Najashi, kwa sababu Najashi alikufa baina ya makafiri, hawakumswalia.
Walam yusalla alayhi, hakuswaliwa Najashi. Wa in sulli alayhi haythu mata lam yusalla alayhi salata alghaib, si walam yusalla, hiyo wao ndoa haimo. Lam yusalla alayhi salata alghaib, na ikiwa atakuwa ameswaliwa kule alipofariki, basi hakuna haja ya kumswalia tena salatul ghaib. لأن الفرض سقط بصلاة المسلمين عليه، kwa sababu faradhi ya kumswalia ishaanguka, kwa sababu kule kuna waislamu walimswalia. والنبي صلى الله عليه وسلم صلى على الغائب وتركه، na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalia ghaib kama Najashi na akawacha kama wengine katika masahaba ambao wamefariki nje ya Madina, hakuwasalia. Wa fi'luhu wa tarkuhu sunna, na kitendo chake anachokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha kwake jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Akifanya jambo ni sunna na akiwacha ni sunna. Bimaana akifanya jambo sisi kumwiga yeye kulifanya nini ni sunna, na akiwacha jambo sisi pia kuliwacha lile jambo itakuwa nini ni sunna. Wa hadha lahu mawdhi'un wallahu a'lam, na hii na mawdhi' yake wallahu a'lam. Wal aqwalu thalathatun fi madhhab al-imam Ahmad wa asahhuha hadha at-tafsil, na kauli ni tatu kutoka Imam Ahmad, na kauli sahihi zaidi ni hii aliyotaja hapa kwa tafsiri hii aliyotaja. ثم قال الألباني رحمه الله: ومما يؤيد عدم مشروعية الصلاة على كل غائب أنه لما مات الخلفاء، هنا ألف لام، لما مات الخلفاء الراشدون وغيرهم لم يصلي أحد من المسلمين عليهم صلاة الغائب. Katika inaotilia nguvu kuwa sio sawa kuswalia maiti salatul ghaib ikiwa ashaswaliwa, ni kuwa walipokufa makhalifa wanne wale ar-rashidun na wengineo, hatukuona hata mmoja katika Waislamu wakiwasalia salatul ghaib walioko katika miji mingine. Walau fa'alu latawatara an-naqlu bidhalika anhum, na lau kama wangelikuwa wamefanya basi ingepokelewa na ikanukuliwa kwetu sisi kwa tawatur. Faqabil hadha bima alayhi kathirun min almuslimin alyawm min as-salati ala kulli ghaib, hebu pima hayo na vile wanavyofanya wengi katika Waislamu leo kuswalia kila maiti ghaib, la siyama idha kana lahu dhikrun wasit, haswa ikiwa yuwatajwa na ana sifa asifiwa, walau min an-nahiyati as-siyasiyati faqat, hata kama ni katika upande wa siasa peke yake. Wala yu'rafu bi salatin au khidmatin lilislam, wala yu'rafu bi salahin, si bi salatin, الصواب بصلاح، ولا يعرف بصلاح ولا خدمة للإسلام، ولا hajulikani kuwa ni mwema wala kuutumikia Uislamu pia kuutumikiwa. ولو كان مات في الحرم المكي وصلى عليه الآلاف المؤلفة في موسم الحج صلاة الحاضر، hata akifa katika mji wa Makka akaswaliwa katika mausimu wa haji na mamilioni ya watu wakamswalia kule, pia bado yasali salatul ghaib. Qabil ma dhakarna bimithli hadhihi as-sala ta'lamu yaqinan annaha min al-bid'a allati la yamtari fiha 'alimun bi sunnati sallallahu alayhi wasallam wa madhhab as-salaf as-salih radiyallahu anhum. Pima hayo na haya tuliyoyataja na mfano wa swala kama hizi zinazoswaliwa za ghaib za ovyo ovyo, utajua kwa yakini kuwa ni katika uzushi ambao hana shaka nayo mwenye ujuzi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Na madhhab ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Naeleweka? طيب، صلاة الجنازة في المسجد، حكم ya sala ya jeneza ndani ya msikiti. تجوز الصلاة على الميت في المسجد، يجوز kumswalia maiti msikitini. لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: لما توفي سعد بن أبي وقاص أرسل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يمروا بجنازته في المسجد فيصلين عليه، ففعلوا، فوقف في حجرهن يصلين عليه. أخرج به من باب الجنائز الذي كان إلى المقاعد موضع قرب المسجد الشريف، فبلغهن أن الناس عابوا ذلك وقالوا ما كانت الجنائز يدخل بها المسجد. Alipofariki Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardhah, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapeleka ombi kuwa apitishwe jeneza yake msikitini ili wao wapate kumswalia. Wakafanya hivyo, wakasimama katika milango yao ya vyumba vyao wakamswalia Saad radhiyallahu anhu wa ardhah. Ikafika habari kwa watu, au ikafika habari kwao wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watu hili jambo wamelitia aibu. Wakasema, vipi leo maiti yaswaliwa wapi? Msikitini. Leo akiswaliwa maiti uwandani, ambao ndio sunna zaidi na ni bora, watu watasema vipi leo maiti yaswaliwa uwandani? Wakati ule, kwa sababu walikuwa hawaswali msikitini, walikuwa wakiswali uwanjani ambao ndio bora zaidi, kwenye musalla. Watu walishtuka wakasema, vipi leo maiti zaingizwa msikitini? Ilikuwa maiti haziingizwi msikitini. Mwanifahamu nazungumza nini? Ingawa ili jambo la juzu, lakini ilikuwa nadra sana kufanywa eti maiti yaingizwa msikitini aswaliwa. Leo nasema lau kama watu watatabikisha sunna, waweke uwanda wa kuswalia maiti, kisha wamswalie maiti uwandani, watu watasema ah, hii sasa mpya hii, sisi tunzoea maiti yaswaliwa wapi? Msikitini. Mbona leo waswaliwa uwandani? Yani kwa nini kinyume? Ingawa zote mbili za juzu, si sawa, za juzu, lakini ya uwanjani ni bora kama tutakavyoona mbele. Fabalagha dhalika Aisha radhiyallahu anha faqalat, Aisha kafikiwa habari akasema, ma asra'a an-nas ila an ya'ibu ma la ilma lahum bi, watu wana haraka iliyoje ya kutia aibu jambo ambalo hawana elimu nalo. Sasa ikiwa hii ni wakati wao, leo tuseme nini? Hii yazungumzwa wakati wa masahaba wako hai, mpaka Aisha iko hai. Hawa waleo tuwasemeje? Hawa waleo ndio watia aibu jambo ambalo halistahili kutiwa aibu, na wakaunga mkono uzushi katika dini, wakaona ule uzushi ndiyo sunna, na sunna ikatekelezwa, watu wakaona ndiyo uzushi. Kama kwa mfano kubeba maiti ikiwa haikufunikwa, iko wazi, yani waona sanda ile, hii ndiyo sunna. Lakini leo ukifanya tendo kama hilo, watu fanya nini? Utawasikia watu wasema kuwa mbona hii mpya hii, hatujaiona hii. Kumbe ile yake ndiyo mpya, hii si mpya, hii ya kale, tangu wakati wa masahaba walikuwa wakiifanya. Na ndio ukaona watu wa maulidi mi ushangana wao, eti asema hao wankuja na dini mpya. Dini yenu nyinyi nkuja mwaka wa 600, 500, 600 ya kupiga maulidi. Sisi ambao hatupigi maulidi, dini yetu inkuja tangu wakati wa Mtume. Sasa ya nani mpya? Ya kupiga vitwari ndani ya misikiti, ama ile ambayo tuko kama walivyokuwa Mtume sana na masahaba wapigi matwari wala hawafanyi maulidi? Ya nani mpya? Tizama mizani za watu zilivyobadilika. Almuhim, Aisha radhiallahu anha akazungumza maneno kama haya, kisha akasema, abu alaina an yumarra bijanazatin fil masjidi, watutia sisi dosari kuwa jeneza imepitishwa msikitini.
Wama salla Rasulullah sallam ala Suhail ibn Bayda illa fi jawf almasjid, na Mtume sallam hakumswalia Suhail ibn Bayda isipokuwa ndani ya msikiti. Bimaana ili jambo lilifanywa wakati wa Mtume sallam. Lakin al-afdal as-salatu alayha kharij al-masjid fi makan mu'ad lis-salati ala al-janaiz, lakini bora zaidi ni kusalia maiti nje ya msikiti katika sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kumsalia maiti, kwa ajili ya kusalia maiti. Kama kana al-amra ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-ghalibu ala hadihi fiha, na ndiyo sana ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sunna yake zaidi alikuwa akifanya hivyo. وفي ذلك أحاديث، نهابا كنا حديث منها عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه، خرج إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعا، رواه البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwatangazia masahaba kifo cha Najashi, kisha akatoka nje ya msikiti pamoja na wao katika sehemu wanaosalia maiti, wakafunga safu nyuma ya Mtume za sallam, akaleta takbira nne akamswalia Najashi nje ya msikiti. Qala Ibn Qudama rahimahullah, la ba'sa bis-salati 'ala al-mayyit fi al-masjid idha lam yukhaf talwithuhu, haina neno kuswalia maiti msikitini maadamu watu hawachelei yule maiti kuchafua msikiti. وبهذا قال الشافعي وإسحاق وأبو ثور وداود. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.